Tunao furaha kuwatangazia kwamba baada ya kuwa tumepokea udahili, taarifa za udahili kutoka kwa wenzetu wa TCU, tumechakata na wanafunzi wa mwaka wa kwanza, hao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza wapatao 47,305, 47,305 wa mwaka wa kwanza tu. Hawa ni wanafunzi wapya wamepangiwa mkopo, na lengo la mwaka huu wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaopangiwa mkopo ni 54,000. Kwa hiyo kiasi kidogo kilichobaki kitatangazwa katika siku kama siku 4-5 zijazo. Kwa hiyo 47 wamekwisha pangiwa mikopo mwaka wa kwanza, na fedha waliopangiwa hawa 47,000 ni bilioni 150 watalipwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Kati ya hao, kitu kingine ambacho ni I think the good news pia ni kwamba idadi ya wanawake wasichana waliopangiwa mikopo imeongezeka, inazidi kuongezeka kwa miaka yote mfululizo. Mwaka jana wastani ilikuwa ni kama asilimia 37 hivi na sita. Sasa hivi mpaka sasa ni asilimia 42. Yaani kati ya hao waliokwisha pangiwa mikopo sasa hivi asilimia 42 ni wasichana, na waliobaki 26,964 ni wa kiume. Awamu ya pili itatangazwa baadaye kwenye tarehe 15, na hii itatangazwa baada ya kuwa kawaida tunafanya utaratibu tunapotangaza tunafahamu kwamba kuna round ya mwisho ambayo inachakatwa ya admission ya udahili. Itakapopatikana kile kiasi kilichosalia cha takriban 6,000-7,000 hivi kitatangazwa na fedha zitapelekwa vyuoni. Nasisitiza kwa sababu vyuo vinaanza kufunguliwa tarehe 23. Kwa hiyo kuanzia sasa na kabla vyuo vijafunguliwa, hawa wote wa mwaka wa kwanza 47,000 waliopangiwa mikopo pesa yao itakuwa chuoni, lakini na wanafunzi 44,600 hawa ni wale wanaoendelea mwaka wa pili, wa tatu, wa nne na watano ambao taarifa zao za matokeo zimeshatufikia na wao wamepangiwa bilioni 155, na wanafunzi takriban 40,000 waliosalia, kadri taarifa zao zinavyopokelewa kwetu tutawapangia mikopo na itapelekwa huko vyuoni kwao. Kama kawaida, wale ambao mpaka tunafika kutangaza awamu ya mwisho watakuwa hawajapangiwa wanapata fursa ya kukata rufaa. Tutatangaza utaratibu wa kukata rufaa kwa wale ambao wanakuwa wanazo nyaraka na taarifa za ziada ambazo zitawawezesha kupangiwa mikopo pia. Kwa hiyo hii ni kutoa fursa kwa wanafunzi na waombaji ambao wanakuwa wamepata changamoto za kukamilisha taarifa zao za kuomba mikopo. Mwaka huu tunakuja kivingine, na hii ni habari njema kwa wanafunzi kwamba sasa hivi hii mikopo iliyotangazwa hii kila mwanafunzi atakwenda kuipata kwenye SIPA. Mwanafunzi ana akaunti yake inaitwa SIPA, SIPA, SIPA. Yaani maana wanafunzi watakuwa wanajisipa sasa. Kwa hiyo ukishapangiwa mkopo wako unakwenda kwenye SIPA, unatazama taarifa za mkopo wako, alafu baadaye utakufikia. Na katika ile akaunti ya SIPA pia kutakuwa na taarifa nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinaonesha kiasi alicholipwa mwanafunzi anapolipwa na hata malipo ya baadaye ya mihula inayokuja na hata miaka mingine ya masomo. Kwa hiyo na hii ni akaunti ambayo, akaunti ya SIPA ni ile ambayo wanafunzi walifungua wakati wanaomba mikopo. Kwa hiyo hii ni akaunti ya mwanafunzi mwenyewe ambaye alifungua wakati anaomba mkopo na taarifa zake zote zinawekwa mule ambazo zinahusiana na mkopo wake. Kwa hiyo tunawakumbusha wanafunzi wote kwamba sasa hivi kilichobaki ni kukamilisha taratibu za utaratibu wa kujisajili wanavyofika vyuoni kwao, hasa wanafunzi wa mwaka wa kwanza, na wakati wa kipindi cha maelekezo almaarufu orientation weeks watapewa utaratibu ili wanapokamilisha utaratibu wao waweze kupata fedha zao. Mtakumbuka kwamba takriban kwa mwaka wa pili sasa tunafanya malipo kidijitali. Ndio maana unaona tukishakuwa tumetangaza kama hivi, katika siku moja siku mbili pesa inakuwa imefika. Kwa hiyo takriban wanafunzi wote wanaoendelea na masomo ambao walijisajili kwenye mfumo wetu wa DIDIS, Digital Disbursement Solution, watapata malipo yao mara moja. Wachache sana wale ambao watatakiwa kukamilisha taarifa zao za usajili, na wenyewe wakishakamilisha wataendelea kulipwa kama walivyokuwa wenzao. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawasisitiza wale waliopata fursa ya kupata mikopo kuhakikisha kwamba Pesa watakayoipata waitumie kwa madhumuni yaliyodhamiriwa, kwa sababu serikali imetengeneza utaratibu huu kuwawezesha wanafunzi wasome. Kwa hivyo wakipata pesa ni kwa ajili ya kulipia gharama zinazohusiana na wao kuwa katika masomo ili wahitimu, na wakisha hitimu, kwa sababu huu ni mkopo, tunatamani sana wasome, wahitimu, wawe na ujuzi, wazalishe ili watulipe pesa yetu ya mkopo ili ilipie watu wengine. Alifungua alipokuwa akiomba mkopo ya akaunti yake yeye mwenyewe, ana password yake ya kutumia na tayari wanaifahamu kwa sababu wameitumia kuombea mkopo, wameweka nyaraka zao zote zile ambazo waliombea mkopo, kwa hiyo wanaifahamu na ni kitu chepesi sana na tunafahamu kwamba wanaipenda. Manake anatumia tu namba yake ya form 4 na password kuingia katika akaunti ile aliyochagua mwenyewe. Ukisahau password ya kuingia yenyewe inakwambia, ndio uzuri wake ile. Ukisahau tu inakwambia umesahau, inakwambia namna ya kutengeneza maneno, alafu unaendelea kujisipa, unaendelea kuenjoy service yake. Ukiona serikali inaongeza pesa, yani kwa mfano mwaka jana tu, yani kati ya mwaka jana na mwaka huu zimeongezeka bilioni 14 kutoka bilioni 450 kuja bilioni 464. Maana yake ni kwamba kiasi kinachorejeshwa kimeongezeka sana. Katika miaka minne mitano iliyopita, sasa tumemaliza awamu iliyopita, ni kwamba marejesho yaliongezeka kutoka bilioni 30 kwa mwaka mpaka bilioni 182 mwaka jana uliopita. Kwa hiyo marejesho zinazidi kurejeshwa nyingi zaidi, ambazo ndizo hizo kiasi kikubwa zinazoingizwa katika pesa ambayo inatumika kulipia wanafunzi mikopo. Kwa mfano kama mwaka huu kati ya hii pesa yote iliyotolewa kwa mikopo takriban bilioni asilimia 42 hivi inachangiwa na pesa inayorejesha. Kwa hiyo nakushukuru kwanza umenikumbusha, tunawashukuru sana wale ambao wanarejesha na tunawaomba warejeshe, na ikibidi wazirejeshe kwa mkupuo haraka sana ili wadogo zao nao wapate kusomeshwa.